Tunaanzia jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Askofu Gwajima, Jerry Silaa waitwa kamati ya maadili Dodoma. Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amewaita wabunge Josephat Gwajima na Jerry Silaa mbele ya kamati ya haki maadili madaraka ya Bunge. Wanatakiwa kujibu tuhuma mbalimbali ikiwemo kusema uongo na kushusha hadhi ya heshima ya Bunge. Gwajima anatakiwa afike Dodoma Agosti 23 mwaka 2021 saa 7 kamili mchana, na Slaa anatakiwa afike Agosti 24 mwaka 2021 saa 7 kamili mchana. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amewaita wabunge Josephat Gwajima na Jerry Silaa mbele ya kamati ya haki maadili madaraka ya Bunge. Na taarifa kutoka Kilimanjaro, mwanafunzi ajinyonga kwa msongo wa mawazo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema Yasinta Mesu mwenye umri wa miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Sirili Chami, amefariki kwa kujinyonga. Kamanda amesema tukio hilo lilitokea mwaka kata ya Kibosho Mashariki Agosti 16 mwaka 2021, ambapo imedaiwa imetokana na msongo wa mawazo uliosababishwa na kusimamishwa masomo. Ni taarifa kutoka Kilimanjaro. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema Yasinta Mesu mwenye umri wa miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Sirili, amefariki kwa kujinyonga. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, NEC, mchakato wa uchaguzi mkuu 2020 uligharimu zaidi ya shilingi bilioni 416. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 uligharimu shilingi ambazo ziligharimiwa ununuzi wa karatasi za kupigia kura, mafunzo, ununuzi wa masanduku na uchapishaji nyaraka. Pia jumla ilitumika katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tume ya Taifa imesema gharama ziligharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. NEC, mchakato wa uchaguzi mkuu 2020 uligharimu zaidi ya shilingi bilioni 416. TANESCO, ili upate umeme kwa mwezi Agosti nunua wa zaidi ya shilingi 2000. Shirika la umeme Tanzania TANESCO limesema wananchi hawataweza kununua umeme wa chini zaidi ya 2000 kwa mwezi huu wa Agosti. Limesema ili mwananchi aweze kulipa kodi ya majengo ya mwezi Julai ya shilingi 1000 na Agosti shilingi 1000. Shirika hilo limefafanua tarehe 20 Agosti ni kuanzia kwa mchakato, lakini kodi ni kwa ajili ya mwaka huu wa bajeti ambao umeanza mwezi Julai mwaka 2021. Ni taarifa kutoka shirika la umeme TANESCO limesema wananchi hawataweza kununua umeme wa chini ya shilingi 2000 kwa mwezi huu wa Agosti. Tukibaki hapo jijini Dar es Salaam, mahakama zinazotembea zijaribiwe na mikoa mingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema majaribio ya mahakama zinazotembea mobile court kwa sasa zinaonyesha kufanya vizuri jijini Dar es Salaam. Ameagiza mahakama hizo ziwepo mikoa mingine, hasa maeneo ya miji, ili kutoa huduma ya mahakama kwa wote. Ameyasema hayo alipokuwa akiwaapisha viongozi mbalimbali Ikulu Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, mahakama zinazotembea zijaribiwe na mikoa mingine. Akiendelea hapo hapo akipokea ripoti ya uchaguzi mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa Ikulu Dar es Salaam anapokea ripoti ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka 2020. Katika uchaguzi huo mgombea wa CCM hayati Daktari John Pombe Magufuli akiwa na Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza walishinda uchaguzi huo. Machi 17 mwaka 2021, Rais Magufuli alifariki dunia na aliyekuwa makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akaapishwa kuwa rais. Rais Samia Suluhu Hassan amesema sheria ya uchaguzi izingatiwe ili isifanyiwe kazi kwa wagombea wengine. Makosa yaliyozungumziwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni kama kukosea herufi ya jina lake au jina la chama. Aidha, amewataka wagombea pia kuwa makini wakati wa kujaza fomu za kugombea. Ni akiendelea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tuzingatie sheria zisiwanyime haki wanaokosea kuandika majina yao. Nayo NEC tulipokea rufaa 165 ngazi ya bunge.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeripoti kupokea jumla ya rufaa 165 za ubunge, ambapo rufaa 67 zilizotaka wagombea kurudishwa kwenye kinyang'anyiro zilikubaliwa, 31 zilikataliwa, rufaa 4 walizotoa wagombea kuondolewa zilikubaliwa na 63 zilikataliwa. Wasimamizi wa uchaguzi walipokea mapingamizi 1298 ambapo mapingamizi 451 yalishindwa kuamuliwa kufikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo wagombea udiwani 235 walikubaliwa kurejea katika kinyang'anyiro. Mapingamizi 154 yalikataliwa, rufaa 62 zilizotaka wagombea kuondolewa zilikataliwa. Ni taarifa ya NEC. Tulipokea rufaa 165 ngazi ya bunge. Na taarifa kutoka nchini Kenya, mahakama ya rufaa yazuia serikali kubadili katiba. Mahakama ya rufani nchini Kenya imekubalia jaribio la serikali la kufanya mabadiliko makubwa katiba, uamuzi ambao unaonekana kuwa pigo kwa Rais Uhuru Kenyatta aliasisi mchakato huo unaodaiwa kuwa wa utata. Jopo la majaji 7 limeunga mkono uamuzi wa awali uliotolewa na mahakama kuu nchini hiyo, ulisema mapendekezo ya kubadili katiba ni kinyume na sheria. Rais Uhuru Kenyatta ana mamlaka ya kuratibu mabadiliko ya katiba. Rais Kenyatta ambaye amekuwa akishirikiana na kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga kupigia upatu mageuzi hayo, alijenga hoja kuwa mabadiliko hayo maarufu BBI yatamaliza uhasama kwenye siasa za nchi hiyo ya Kenya. Mpango wa BBI umependekeza mgawanyo wa madaraka baada ya uchaguzi ili kuzuia migogoro iliyojitokeza kila baada ya uchaguzi katika makabila hasimu. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Mahakama ya rufani yazuia serikali kubadili katiba. Na taarifa kutoka nchini Marekani kuwaondoa raia wake wote walioko Afghanistan. Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kuwarejesha nyumbani raia wote wa Marekani kutoka nchi ya Afghanistan pamoja na wa Afghanistan waliosaidia juhudi za nchi yake kwenye vita vya karibu ya miaka 20 iliyopita. Hadi kufikia sasa ni watu 5700 ikiwemo wa Marekani 250 ndio wameondoshwa nchini Afghanistan na kupelekwa kwenye vituo vya muda vilivyoandaliwa kwenye mataifa jirani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani kuwaondoa raia wake wote walioko Afghanistan. Na taarifa kutoka nchini Australia, shughuli za umma zafungwa hadi 70% ya watu watakapopata chanjo ya COVID-19. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amesema kufungwa kwa shughuli za kawaida ndio msingi mkakati wa taifa kudhibiti janga la COVID-19 na maisha ya kawaida yatarejea baada ya 70% ya watu wote kuchanjwa. Polisi wamewakamata mamia ya watu waliokuwa wakiandamana kwenye miji ya Sydney, Melbourne na New Wales, Victoria kupinga kufungwa kwa shughuli za umma. Hadi sasa ni 30% ndio waliochanjwa. Ni taarifa kutoka Australia, shughuli za umma zafungwa hadi 70% ya watu watakapopata chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Bolivia, kiongozi wa zamani ajaribu kujiua akiwa gerezani. Rais wa zamani wa mpito wa Bolivia Jeanine Anez amefanya jaribio la kujiua akiwa jela siku moja baada ya kugunduliwa mashtaka ya mauaji ya halaiki kutokana na vifo vya waandamanaji vilivyotokea mwaka 2019. Mmoja wa mawakili wake amesema Anez anafadhaishwa na tuhuma zinazomkabili na alijaribu kuondoa uhai wake, lakini jaribio hilo lilishindikana. Anez amekuwa jela tangu mwaka 2021 Machi kwa madai ya kufanya mapinduzi dhidi ya mtangulizi wake, rais wa zamani wa Bolivia Evo Morales. Ni taarifa kutoka nchini Bolivia, kiongozi wa zamani ajaribu kujiua akiwa gerezani. Na katika michezo na burudani, ligi kuu ya soka ya nchini Uingereza EPL leo inaingia dimbani, huku timu ya Manchester United chini ya kocha Ole Gunnar Solskjaer wakiwa uwanjani leo ugenini wakikabiliwa na Southampton. Mechi hiyo itachezwa majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mechi nyingine itamkutanisha ni Wolverhampton Wanderers, yeye atakipiga na Tottenham Hotspur, na game hiyo na yenyewe itakuwa muda mmoja wa saa 10 kamili za jioni. Kimbembe ni saa 12:30 leo hii. Hapo mechi ambayo itakuwa kali kabisa itapowakutanisha Arsenal za Gunners, London Derby, Arsenal vs Chelsea. Arsenal ikiingia huku ikiwa ina alama ya kukung'utwa katika game ya kwanza ya ligi soka ya ufunguzi katika mechi hiyo ikipigwa goli 2-0. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.